Wako wapi? Nataka murudie bazuri sana, au sio? Batoto, are you ready?
Wazuri sana.
Let's go. Bazuri.
Sana.
Batoto Mombasa. Bazuri sana. Batoto Kisumu. Bazuri sana. Batoto Rift Valley. Bazuri.
Sana.
Batoto North Rift. Hey.
Wazuri sana.
Batoto Garissa Garsen.
Wazuri sana.
Batoto Masaku. Bazuri.
Sana.
Batoto Garissa Isili. Nagavurte.
Wazuri sana.
Batoto Nairobi.
Wazuri sana.
Batoto Machache.
Wazuri sana.
Bazuri. Batoto Machache. Let me tell you, some of you, hallelujah. Some of you na waangalie hivi, there are people here with some honest, have you seen people with sincere faces? Wale watu siku ya mwisho utaona wakisimama mbele yako, wajua kutakuwa na malaini. Wale watu utaona, mtu ukiona ako mbele ya laini yako unaangalia hivi unaona hapa tunaenda mbinguni. Lakini kuna masura zingine suspect hapa. Sitasema kama za Smart Joker. Mtu anakuwa na kisura kiko hivi. Huyo siku ya mwisho ukiona ako mbele yako, number 1 ako pale, number 2, he, hapa sana sana. Hiyo ni moshi naona. Tunaenda moto. So it's good to hang out with good people, you know. To all the beautiful ladies, appreciate them and thank you so much for coming. Sasa wewe, hii ni inauguration ama ni nini wewe? Sasa ni wewe utawekwa kwa kibendera ama ni bendera itawekwa kwako? What's your name by the way?
Ebene, mimi naitwa Mambo Serious eti yau, Miss Kenya in quotes. Najivunia kwa Mkenya, wengine wakivumilia.
Hey, Ayejo wa pigie makofi. Hey, Ayejo. Osago ni wapi?
Oshago ni Bondo.
Hey, Bondo. Hey, hey. Hey, bwana. Hebu waambie, hebu abi naka, abi. Pigie makofi, swagia ye makofi. Hey, aye tausi, tausi. Sika mapenzi, sika mapenzi. Usinismuchi sahi. Najua nia yako. Hebu tuambie, waambie hao watu kwa nini wanafaa kutembelea Bondo. Why?
Mnafaa kutembelea Bondo sababu Bondo ndio kuna wanaume. Men, a man and a half. A man and a half alikuwa anatoka wapi? A man and a half alikuwa anatoka wapi? Na Miss Kenya anatoka wapi? Wanawake warembo pamoja na wasichana wanatoka wapi? Sawa.
Hao wasichana warembo ni pamoja na wewe.
Si hata mkiniona, si mnaona nikiwa mrembo? Si ni mrembo? Na hawa je? Sasa mimi kwa majina ni Mambo Serious eti yau. Hata unaweza niita Miss Kenya. Mimi ni mzalendo tena actress. Nimetamani sana kuja hapa kwa Churchill na leo nimejipata hapa. Shukran.
Asante. Hey! Huyo ndio mtu wa kwanza ya Bondo ameongea Kiswahili sanii. Pigia yetu, agia makofi bwana. We are coming to Bondo. Thank you so much for coming. By the way, now of late, every man is saying the dream of my life. The one lady I would have loved to marry is none other than. Kwanza Kisumu nasikia walaibi nikapata hiyo msichana ya Kilonzo, si unajua mambo ya lo. Kethi Kilonzo. Now one thing you need to know, by the way, fact ni baba yake anakuaga na simba. True, hizo ndio pets. Huko kwa ukienda akukuenaga ati umbwa kali. Na unasikia tu na hapana, huko ndio. Now imagine wewe unakatia Opondo ama Kariuki unakatia Kethi Kilonzo. Na wajua zamani ilikuwa kama yuko unachukua BJ kata kufanya kazi. Akikosa kutokea mawe unagonga mabati. Hakuna mtu. Unachukua ingine. Unarusa.
Eh? Kitu inatokea hapo si umbwa. Sasa ikitokea unaambia wajua sio wewe. Sio wewe. In fact, nimeona badala ile mbio ya kukimbizania ile mkate nimekuachia. Kevi yako hayuko. Kuna wengine kama wewe kwa njia si unisindikize? Hapana. Now let me tell you, this is the week of farewells, new beginnings. And there's one man I'll miss. Hakuna mtu mwingine, ndio huyo huyo. Na kama kweli utamiss huyo jamaa, wapi makofi ya? Hakuna jambo lingine. Now everybody all of a sudden farewell wanampatia nini za hockey. Did you see that? Kila mtu na aliacha. Niliona akiambia, did you see this? Ile alipatiwa ya golf. Ile uliona everyone is giving him this. Sasa amejaza nyingi kwa nyumba.
Justice has expressed, he is unknowledgeable in these matters. And perhaps His Excellency will show him. I need to move.
For the last 2 months, 2, 12, 10, 12, about 10 years, we have been off, and we have clubs heaping up there. So if anybody wants to go back to golf and you need clubs, come to me, because I have a lot of clubs which have been given to me by people who thought I would have a chance to play. But then I did not use them, and I did not have the courage to give them to anybody or to sell them.
Mwambie tunakujia. One of the things I'll miss about the president though, what I loved about our president ni vile alikuwa akikagua gwaride. You know, the first president, the second president, President Moi, ilikuwa ni patriotic songs. Miaka ya 64. Anazunguka haraka. Sawa, mnaweza ondoka. Amemaliza gwari, unakuwa patriotic. Now, baba ya Jimmy, our president, Kibaki, yake ilikuwa taratibu tu. You know? Nafsi yangu ali nao askari mmekuwa wengi sana. Lazima nizunguke muono huyo. Kama ule ako na haraka, yeye aende zake. Tazunguka tu pole pole hapa. Ndio. Haya. Sasa mimi sitaenda upande hiyo ingine. Mumeona vile nimefanyia hawa? Basi. Haya. Sasa wacha nikapumzike. Now that one I will miss. Now the president we're inaugurating on Tuesday for the first time. Let me tell you, for the first time, by the way. Mimi sijui atakuwa anachezewa gani because what I see.
Bust a wine, touch your toe, 6:30, the way you move, dirty dancing, private show. Oh, she a wine so must be a pro. Coulda, coulda, look how she dash you. Coulda, coulda, me want a body there. Coulda, coulda, me want to take you away. Coulda, coulda, you make me have to say, coffee. Real girl is them no play. Coffee.
Agwana gwana. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Na wewe mama, habari yako?
Aya, ni mimi nasalimia.
Ehe.
Ndele kuanga ndege sema ni hima. Weka hiyo, shika hiyo.
Eh.
Ndele kuanga ndege fikiria ni yeye.
Ehe.
Kumbe ni mimi.
Eh.
Okagani, aleluya sundu. Ethengie ni wega.
Ehe.
Unaweza kubali niwaombee?
Waope.
Ayanda mokuneka na thamaki agatoromo motikane kwa gatuna ngũkũ nĩ wainga haleluya sudu. Kwani mimi ndio pastor siwaombei?
Mama, tumia lugha ya taifa. Hebu nikuulize, ya?
Ya.
Uko na wajukuu wadogo hivi?
Unajua mimi sijuangi Kiswahili.
Yeah.
Hata hiyo nimeongea niliambiwa ni Kizungu.
Yes. Ehe.
Kwa hivyo sio Kizungu.
Yeah.
Haya, ninakuanga na totoito ndogo, manakujanga manaambia mimi.
Ehe. Eh.
Unajua sos, sisi tumeshinda shule na ticha akasema hakuna kususu, hakuna kupupu na hakuna kunyamba.
Eh? Eh. Alafu kafanyaje?
Wengine mananiambia.
Ah, we sos, siusikize Ghetto Radio utasikia hakuna mrcha.
Eh.
Haya.
Eh.
Unajua pia nakuanga na makumbwa.
Sasa nani alikuwa anakuambia hivyo? Ni mwalimu wao ama ni nani?
Mwalimu alikunja nayo, najua ni Muhindi.
Asema.
Akasimama mbele yangu.
Eh.
Nikasikia akiambia matoto nyamuna hii.
Eh.
I'm Mrs. Patel and I've come to teach mathematics in this school. What do you get when you multiply 22 by 20? Tell me the answer. Nikashangaa hiyo ni nini tena?
Eh.
Kokaka.
Eh.
We, si unajua kuna hii ingine kubwa. Ina onde hiyo ndio digital.
Eh.
Hiyo nyamuna hiyo. Nyumbani manashinda manapiga ile. Nasikia manasemanga namna hii.
Wazi jo mazee usiniletee mimi mnoma sana. Leta kiaje.
Eh. Eh, shosho. Eh. Wakakwambiaje? Eh.
Hata manaongezanga ingine na ni ile siwezi elewa.
Eh. Eh.
Nasikia yote kwa nyumba manachema manaambiana.
Eh.
He? Mpaka najiuliza kwani mimi
Ya mazee unajua siku hizi kunoma sana.
Eh.
Mazee nimeacha mambo ya unga na madrei kwani ni aje? Weka uzito, weka uzito, gota gota gota.
Eh.
Yokabani ngai motha.
Uka, hebu kuja hapa asikuje. Eh, ati akakwambiaje? Hao ni vijana wako.
Unajua dadi anakuaga carnivorous alone, anakulaga mutura pale Mung'etho peke yake.
Eh. Eh, eh, eh. Na wewe ukawaambiaje?
Nikajiuliza kwa hii dunia inaisha.
Eh.
Mungu wangu.
Eh.
Nikabaki najaribu, najua nilikuwa nimeenda hospitali.
Eh.
Nilikuwa naumwa na hii, unaona hii.
Eh.
Unaona hii.
Eh.
Daktari kapea mimi borogoto mingi.
Eh.
Nikaile nyimbo wanaita borogoto, haya ya borogoto sijui sawale sawale kitu kaa hiyo.
Eh, eko. Eh, eh, eh.
Eko hiyo.
Eh, eh, shosho. Eh, shosho. Eh. Eh, shosho. Eh. Eh. Eh.
Aya nikauliza, kwani hata mimi nimerudi .com.
Eh. Eh.
Nimerudi digital.
Eh.
Nikajipata nikifanya nyamuna hii.
Aporokojo.
Ate borogoto, nikamwambia acha borogoto, dunga sindano.
Eh. Eh.
Dunga. We, sisi wazee tunapenda sindano.
Eh. Eh.
Manake ukidungwa sindano naenda kwa mpaka kwa damu.
Eh.
Katoto hiyo ikasema,
We mimi nipeleka hosi, unaona huwa daktari anaduga mtu alafu nikawa nataka kukuua.
Hey, shosho. Hey, shosho. Hey, shosho. Hey. A big hand to Shosho. All right. And we'll be right back after the break. And now introducing the funniest camper from Massachusetts. Give it up for Chipu. Aya, tukienda, tukienda, tukienda. All right. Chipu ki chi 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 chi. Na ameng'ara poa, si ndio? Ah, sio. Ah. Chipukizi. Chi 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 chi.
All right.
Asante Churchill.
Itakuwaje?
Itakuwaje? Kama unataka Churchill atoke hapa itakuwaje? Mamangu wako hapa kwa audience itakuwaje?
Sawa sawa. Ishakuwa.
Wapi makofi ya mamangu wa Kialani? Now, mom, let me start by saying thank you for coming, and I know you're not here. I know that you're not here. Okay, nini si okay, najua uko hapa kunisupport. My mother hajakuja hapa kucheka, hajakuja hapa kuenjoy, amekuja hapa kunichunguza. Kwa sababu Kimondio alinipigia simu asubuhi akaniambia ni aje mlo. Itabidi umekaa ngangali. Mother yako inandielia. Kimondio akaendelea akaniambia, unajua kuna fununu ziko huku mtaani zinasema ati usha mali uko na mlembo. Na zinasema kwamba huyu mlembo umeoa kupendi, anapenda pesa yako ya comedy. Then all of a sudden Kimondio anaanza kuniadvise, sasa wewe mladha nikuulize chipo unakuanga bala aje? Ndo ni mbaya usioe. Mimi Kimondio niulize, mimi ni mtu nimeolewa miaka 2 mimi nakwambia. Mimi nimeolewa na pombe miaka 2 mimi unaniona hapa na kutoka imekuwa ngumu sana. So thank you mom for coming. Now mom, I'd like to clarify something. I'm not married, but I have a girlfriend. Okay, for the ladies ni sawa tu. Tunaweza ongea, haina shida. Yes. Mom, unajua kuna vitu zingine naweza sema hapa ushangae mbona naongea hivyo. Ni kazi nafanya hapa mom. Hii ni kazi, niko job by the way. Unaona vile unanipigia yako unaniambia nitumie 200 natokanga hapa. Pigeni makofi nikae ni kama naongea kitu. Now, something interesting about that girlfriend of mine, si mimi nilimkatia, yeye ndo alinikatia. Seriously. Okay, mom, kukatia, mom. When I say kukatia, it's like ni kama, okay, let me say this in English, mom. Kukatia, naona tondo wako manianda tia alafu maneno kidogo. Hiyo ndio kukatia. You know, I was walking in town, then all of a sudden, nikasikia kuangalia nyuma ni dem. Dem ananiambia sasa Chipo. Aki Chipo unakuanga mfani, unakuanga mwilelias. Imagine nakutaka. Yeah. Then all of a sudden nikaingia box yake na nikampeleka date. Sasa hiyo date nilimnunulia soda. Huyu dem aliniaibisha yani. Nikamnunulia soda. Waiter akakuja akamuuliza, sasa madam, utatumia straw? Akamwambia hapana, labda keki. Seriously. And you know, before I get started, I'd like to say something. My mother, now that she's here, my mother, na by the way, mama, I hope hujakuja hapa juu niliongea juu ya daddy last week, ndio sasa ati oh ikwe tena oh ni gender equality tena oh. But my mother achekagi jokes zangu mom. Unajua anangojaga anaitwa kwa TV, nikishatokea kwa TV hivi, ako na mama wenzake anatana anawambia, haki ngojeni muone ile kitu nilibeba miezi 9, kitu inabana hapa kwa TV. Mtoto ako na tabia mbaya sana. Mtoto kwanza anavaa vibaya, nilimwambia waache kuvaa tunguo tumemshika kwa sababu ako na kichwa kubwa. Unajua mtu ako na kichwa kubwa akivaa nguo zimemshika kichwa peke yake ndio inaonekana. Sasa angalia, si wewe unaona mtu si ni kichwa tu unaona. Na last week after nimefanya show, Kimondio aliniona kwa TV na Kimondio akuwa a very happy man. You know, akanipigia simu akaniambia we bro, itabidi umekuja Mulo, Mulo ni Mlolongo, itabidi umekuja Mulo tuongee. Mimi nikaenda home, kwenda home nafikiri Kimondio ananiitia kitu ya maana, ananiambia, wacha nikwambie kitu moja Chipo. Alikuwa amejam. Chipo wewe ni brother yangu. Lakini wacha nikwambie, nimeangalia hapa Twitter na Facebook nikaona una trend. Watu wanakusema sana. Lakini la yeye sikuchoche. Jumi Kimondio mbino unasikianga mambo yao. Hii comment unafanya utambui. Enda huko Nairobi ulize Likomondi. Alikuja hapa Mlolongo nilikuwa na yeye akichapa vuvuzela hapa nilikuwa nachapa hapo Awajuni hapa kando. Mimi Kimondio unajua comedy ama nikuchapie joke moja? Juu unaona kwanza wacha nikwambie kitu moja. Unaona mlembo mnashinda mkiongelea hapa kwa TV? Huu mlembo wa Kilonzo, Mutula. Kadhi. Alikuwa msupa wangu na mimi ndo nilimwacha, si aliniacha. Unajua nilileta mambo ya sheria kwa mapenzi sana nikashindwa, ni sheria utanivunza ama ni mapenzi nakupatia wewe. Lakini mimi ni jamani niko na talanta mingi sana Chipo, wacha nikuambie.
Mi hata kama ni kuimba, mi nataka kuimba Chipo. Sasa akaniambia nao hii wimbo nimeimba ni wimbo moja kali sana. Sasa kitu nataka ufanye, ile kitu yote nakuambia, nikisema Kimo unaniambia ndio. Alright, akaniambia Kimo, nikamwambia ati Kimo, ati Kimo, Kimo ako juu, Chipo ako down. Kimo ako juu, Chipo ako down. Ati Kimo, ati Kimo. Kimo ni munglet kama Bill Gates. Hata kama nilipata ndi slinglet. Kabla niendelee na malimes, hii ni special dedication to Kathy Kilonzo. Kathy, hata kama unapanda law najua, lakini siwezi mind babako akiwa my father in law. Njuu when it comes to law, mi nakuanga law njuu.
Wapi nduru ya Chipukizi? Au Mkapa anaenda mbali, si ndio? And that's a beautiful set. All right, so what are we having next, Chipukizi?
So ladies and gentlemen, this is what happened in Toto's Corner.
Jesse, Jesse, Nyongi, Nyongi.
Nyongi, nyongi, naga, naga. Naga, naga, Jason, Jason. Jason, Jason.
Enda hapo. Who is a celebrity?
A celebrity is a famous person.
You guys have parents, eh? Yes. Between daddy and mommy, who is the best of the best?
My best is mom.
Why?
Because she cooks good chapati.
Itakuwaje? Ushago ni wapi?
Ushago ni pali kunakuanga na mashamba na mahindi.
Na sasa wewe ukimeet Obama unaweza mwambia nini?
I love you.
Inauguration ni nini?
Inauguration is whereby the head of the judiciary swears in the president-elect of a republic after a general election.
Ukakuwa mwalimu leo, unaweza fanyia ma students wako nini yenye mwalimu wenu hawafanyiagi?
If I was a teacher, I would give them a present if they got anything correct.
Okay, ni wimbo gani mnapenda kuimba?
Which school is this? And which show is this? Brought to you by Milo.
Milo, your morning's first cup. And now, Actigen E for the power to go on and on.
All right, DJ. All right. Are you ready? Watu wa Islando wako wapi? Ayeya.
Ayeya. We, munasemanga mvua. Mvua. Nakwambia nyinyi mnaniambia nini nyinyi? Mvua. Wachana ile mvua ya TV. Ile si mvua. Ile ukitaka isimame ni unapanda tu kwa area unatingisha, alafu ukisikia hapo unajua imea. Hiyo si mvua. Na kuna mvua ingine si lazima ikuwe na mawingu. Hiyo ni ile jamaa anaenda kuongelesha hivi unasikia amekunyesha. Na sasa hizo mwenye anakuongelesha mazee ni sonko fulani anakuorganizia wax.
Anakunyeshea, anakunyeshea, anakunyeshea na huwezi fanya hivi na huwezi fanya. Iu. Ushaipataga ile mvua? Ni mvua yani ndio imekuja, lakini unastukiaga hiyo mvua inaitwa passing rain. Yaani ni mvua ya kupi? Ni mvua ndio, lakini mvua bado iko rau. Kidogo ifike hapa isikie sijui ninyeshe hapa. Acha nirudi hivi. Mpaka side inanyesha, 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 inaenda, lakini bado inakuonyesha ni aje round 2 nitakuja tu. Lakini nawaambia yani kuna mvua. Sasa kuna nini? Mvua. Unajua mvua imekuwa mpaka siku hizi kuna analog na digital. Mvua inakunyeshia na one dimension, ni 1D. Hiyo ni ile mvua unapataga inakuja na 45 degrees inakunyeshia hivi. Ile mvua inakunyeshanga side moja na side moja hivi. Yaani umenyeshwa hivi, hii side uko wet, hii side nyingine uko nini? Dry. Yaani kama hata ulikuwa umevaa suti imeshakuwa broken, lakini imebrokiwa hii design. Hiyo ni mvua 1D. Ile mvua mimi nasema ni mvua inaitwa mvua 3D. Yaani mvua inakuchapa from all directions. Kuja mbele, nyuma, kando, kando. Unajaribu kuepa wapi? Hii unajaribu unaturn hii side. Kidogo unapiga hii pande. Hiyo ndio unasikianga sasa ni mvua 3D. Inakuchapa from all directions. Inatoka juu ikifika chini inapiga rebound. Ujue saa hizo bado hujasikia mvua IMAX. Mvua inakuchapa macho ndani hata kama umefunga bana. Wewe ushaiona mvua inanyesha ni kama inataka kuprove point. Yaani mvua inanyesha ni kama inanyesha ikisema, si mlikuwa mnasema jua imewaka. Wacha sasa mtajua mimi ni nani. Wacha vile mlikuwa mnasema hiyo jua ni ya mvua. Itabaki mmejua jua ni jua na mimi ni mvua. Mvua inanyesha mpaka unashindwa hii mvua iko na grudge nini? Ni kama yani inanyesha ikisema mlikuwa mnasema juzi ati nimerain cats and dogs. Leo ndo mtajua mimi ni nani. Ati inanyesha maumbwa na mapaka. Leo acha niwaachilie ma hailstones. Ndio ibaki msema nilinyesha simba na fisi sasa. Hiyo sasa inatagwa yani mvua 3D. Lakini sasa pia kuna mvua ingine, mvua ya madharau. Yaani kamvua kana madharau. Kamvua kananyesha lakini akanyeshi, kananyesha lakini akanyeshi. Yaani kananyesha lakini mpaka unashindwa maze kama unanyesha si unyeshe. Sijui ushaisikia hao kamvua? Yaani kamvua yani ni kama si kashawa, ni kama kuoga na teardrops. Yaani ni kana bas ni mvua provisional. Bado inangojea nini? Tallying process. Ndio ikuje vilivyo. Ndio mimi nawaambia mvua bado mjui mvua ni nini. Yaani wewe ushaipatanga mvua inakuchapa mpaka inakuacha na shock. Yaani imekuacha na PRS, post raining shock. Hiyo ni ile design mazee ulikuwa umejifunika, umehepa, umehepa, umehepa. Ushapata mpaka pavement chini. Waonyeshewi lakini bado umejifunika. Hiyo inaitagwa aftershock. Jamaa akikuangalia yani, au kai kama umenyeshewa unakaa kama umepigwa shock. Uko tu hivi. Unaenda kusema jameni, unajipata umesema jamaneni. Yaani uko vibaya kabisa. Hiyo sasa ndio nitakwambia inaitagwa aftershock. Ya mvua gani? 3D. But the good thing about hii mvua ni ati ukuangi peke yako. Kwa hiyo shock mnakuanga mko wengi. Nyinyi wote mmepigwa in shock. Sasa hapo ndo unaelewa. If it affects you as a Kenyan, then it affects us all as Kenyans. Ayeya! A wall and shattered.
Na mtu akiongea pole pole hivi mtoto hata utamtumaje kwa nyumba? Nipatie hiyo kijiko. Are you ready? Are you ready? Give it up for Eric Omondi from Rwanda. Twende. Zu.
Chachilai, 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 chachilai.
Chu, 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 chu.
Haya, haya, awa, atu, ati, kanyaga.
Eriko, Eriko.
Eriko, umetoka wapi weekend? Eriko Adibe. Zua, zua, zua.
Hey. Aya sofa paka, sofa paka, eh.
Eriko, Eriko Maktobe, Eriko.
Aya sofa paka, sofa paka, sofa paka.
Eriko, aye. Zua.
Ah, hawayone. Hawayone. Supreme Court ilikuwa kama video featuring Dr. Willy Mutunga, Njoki Ndung'u na Smoking Wanjala, but starring Kethi Kilonzo. Do you know every man wants to marry Kethi Kilonzo? Can you imagine if Kethi Kilonzo was your wife? Umekuja home umechelewa na umelewa. Anafungua mlango anakuambia, "My love, I believe it is within my jurisdiction as a partner in this association." Hiyo ni marriage inaitwa association. Anakuambia in this association to require any affidavit as to why you'd come home this late. Unachanganyikiwa, unamwambia, "Baby, I was working home late. I was working late at work." Anakuambia, "My love, may I submit to you that I will require sufficient and adequate evidence as to your working late." So wanaume mchunge sasa. But then, the Supreme Court did their work and now we have a president. Wapi makofi tafadhali? Let me tell you one thing. Do you know that every leader or president is always remembered for what they did or what they said? We remember Martin Luther King, who said, "I have a." We remember Obama, who said, "Yes, we." We remember our very first president, Jomo Kenyatta, who said, "Hara." We remember our second president, Moi, who said, "Nya." Kibaki kubaf. Wapi makofi ya His Excellency Mwai Kibaki tafadhali? Baadaye nimediscover kitu moja baadaye. Kuna watu toka hapa Nairobi wanaenda ushago kupigia watu ushago story na ngoma zimehit Nairobi, juu wanajua watu ushago hawajui hizo ngoma. Anapiga story na ngoma ya Nairobi. Juu ushago hajai kusikia. Niliona best yangu ameenda ushago anapiga story na ngoma ya Nairobi. Anaambia watu ushago, "He, hujui kuna watu aina nyingi duniani. Kuna watu funny funny." Mimi hata kabla sijatamba kwenye hii fani, sikuwa na amani. Mi nilikesha na maombi. Nikiomba Mungu anipe nafasi, nikaanza kuchekesha. He, mabinti kunisaka. Na wadema Nairobi ni afadhali walie kwenye Range Rover. Hii boda boda yako ngo. Anatumia hizo nini? Alafu baadaye nilienda ushago kwetu nikadiscover kuna shida moja. Juu nikienda ushago kwetu walikuwa wanaimba kwa kwaya. Unajua kama wewe ni mtu wa kwaya na uko katika church na unataka kuimba a certain incident ilikuwa kwa Bible, unataka kuimba kwa church, tafadhali don't change the story. Just use it the way iko kwa Bible. Nilienda ushago nikapata wanaimba juu ya Zakayo na Yesu. Wanakuja pale na wamefurahi sana. Zakayo mtu mubaya kingei kingei alipanda juu ya miti, juu ya miti, juu ya miti, na Yesu akapita, akapita hapo chini. Na kuna Yesu anakuja kwa kwaya anasema, "Zakayo, Zakayo, shuka." Zakayo akasema, akasema, akasema. Kuna Zakayo, "Yesu, sina ngazi." Na Yesu akasema, "Shuka chini, shuka chini." Siku hiyo walikula chapati madodo kwa nyumba ya Zakayo aliyeokoka. Chapati madondo iko kwa Bible? Hakuna kwa Bible. So, ladies and gentlemen, najua kuna watu wengine wetu wanangoja Rambo, but Rambo itakuwa leo, itakuwa next week. Na baadaye hiyo Rambo, wacha tungoje tutaiona. But for tonight nataka tupigie makofi you guy P Unit, wapi makofi yao tafadhali? You guy, that one, that one, a good one, a good one, a good one, that one, a good one, a good one, a good one, that one, a good one, a good one, a good one. Mimi ni mgenge na pitanga na zile zimesleki zinadishi.
Naeka maji ndo mafedha nizipleki. Oh, yes. Kisu nimesete, kitunguu nimesete, nyanya nimesete. Mi nakula kuku meza mate. Boss, hey, mazee isitoke. You guy, that ndege, it can really make a good one.
You guy, A good one.
You guy, that ndege can give you a good one.
You guy, A good one.
A good one, a good one, a good one, a good one, a good one. Tuliwatembelea, tukawaibia, wakabaki mtaani wanatuongea. Tulinyemelea, tukakagua, tukaacha mtaani wanatulilia. You guy.
Hapo kwa bazaar. Ladies and gentlemen, nataka tuweke mikono pamoja, put your hands together, show some love for one of the biggest in Eastern Central Africa.
Hey!
As a matter of fact, Africa, wapi nduru ya ule alileta fimbo inachapa DNA?
Yes! Wapi nduru ya DNA?
All right. Hey, hey, hey. Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Hey, kila mtu twende. Hey, una maswali mengi.
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
Huko nyuma twende. Hey, una maswali mengi.
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
Ladies pekee, wacha niwasikie. Una maswali mengi?
Wewe ni polisi?
Hey, hey, hey. Sema super, naitwa Peter.
Yeah? Ah.
Uko Facebook, uko Twitter, umeokoka, uko na sister, unapenda sembe ama una maswali mengi?
Yeah? Ah. Yeah? Ah. Kwani wewe ni polisi?
Ongezeni volume, hamjashiba. Una maswali mengi?
Kwani wewe ni polisi?
A little more, a little more kidogo. Una maswali mengi?
Kwani wewe ni polisi?
Uko nyuma pekee, twende sasa. Una maswali mengi?
Kwani wewe ni polisi?
Kwani wewe ni polisi?
Hallelujah. DJ pull up.
Je?
Hiyo wimbo ni gospel.
Hapana.
Amesema haleluya.
DNA.
Hey.
Baadhi umefanya poa sana kuuliza kusema haleluya.
Hey.
Ulikuwa umeokoka.
Nilikuwa
Nini lilifanyika?
sielewi hiyo swali.
Okay. Sasa keti pale by the way. Lazima kijana.
Asante.
Huyu ana maswali mengi kwani yeye ni poli?
Kwani polisi?
Hey kijana.
A big hand to DNA. Aya, today your interview to have a seat. Karibu sana by the way.
Asante sana, asante sana.
Asante, so great to have you here. Vipi? Siku mingi unaweka shida chini.
Zaidi
Eh?
na kutupa mikono juu.
Hizo miaka ngapi? How many years sasa umefanya?
Banjuka is 6 years old.
6 years. How was it? Then ukanyamaza.
Yeah.
Ehe.
Time out kujitafuta, kujirekebisha and nikarudi.
Ehe. Right. The industry imekupenda sana. Unajua ni vigumu sana kwa artist ku bounce back.
In fact, I think haijafanyika. Ama najisifu. I'm yet to see it, eh?
Yeah.
But hiyo time out ilisaidia.
Right.
Nikapata perspective ya coach. Juu unaona game inaendelea, unapiga hesabu yako.
Right. How many years ulijisearch?
2.5 go to 3.
Yeah. That's a brilliant.
Yeah.
How was it out there? Ukijisearch.
It was not easy.
Yeah.
Juu mziki ndio kitu mimi napenda, ndio mziki ndio kitu mimi najua.
Right.
Never had a job, never done anything else.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ngumu but ilikuwa worth.
Bambase.
Yeah.
You know your family, you're all talented. Now the brother anaitwa Andrew Kagia. Andrew happens to be the animator. Ameona ile ni ya wageuzi, ile ya tugari tunakimbia, tuna transformer, tunakuwa kama tumtu. Now also is the guy behind doing our graphics here.
I didn't know that.
Yeah, now you know. Very talented. How many are you in your family?
5 kids.
Five. Five boy?
5, no, 3 girls, 2 boys.
Excellent.
Yeah.
Wengine wameingia usanii ama ni nyinyi wawili na Kagia?
Tina is a presenter on 1FM.
Ngoja. Wewe ni brother Tina Kagia.
Older brother.
Older. Yes. What made you come up? By the way, ulikuja and every song unacheza ni hit. A big hand to DNA. My every song. Sasa what inspired you to do hii ya nye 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 nye?
Nye, nye, nye.
Right.
Mi naweza semaje yani? Mudu music vile ukam, vile idea ukam.
Ehe.
So hiyo idea ya fimbo ilitoka kwa Refiga, grandpa, and he said, kuna hii series ya mangoma tulianza na fimbo ya kwanza.
Yeah.
This year I want you to lead fimbo ya pili.
All right.
And it's also our platform kama waso wa grandpa to give these new artists a chance. A lot of the older guys in the industry will pay the new guys a chance. First guy I ever saw do that was you.
Oh, thank you.
Yes. So,
Sijui kwa nini kupiga makofi inakuwaga ngumu sana. All right.
yeah, so we decided to do it and yeah, it worked.
Yeah. So that's your beat. Hiyo ndio beat hiyo ya uzito.
Hiyo beat inagonga ina Mwananchi Music.
Inaitwaje hiyo beat? Mwananchi Music.
Ah, yeah.
Great. All right. Now, are you ready? Are you ready to drop for us the track?
For sure, man.
I'll see you. Let's do it right away.
Aya. Hey, chapa, hey, chapa, wapi fimbo? Chapa, hey, chapa, hey, chapa, hey, hey, fimbo ina, ati fimbo ina, kila mtu fimbo ina, uko nyuma fimbo ina, nye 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 nye, hatutaki ukileta, hey, fimbo, na wasee wakileta mabombombo, fimbo ina,
Chapa. Chapa. Chapa.
Chapa.
na wasee wanapenda mabombombo, fimbo ina, fimbo ina chapa, kila mtu fimbo ina, kila mtu fimbo ina, kila mtu fimbo ina, ah yeah, fimbo ina, ati fimbo ina, Churchill fimbo ina, Grandpa fimbo ina, nye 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 nye, hatutaki ukileta nye nye nye, fimbo, fimbo ina chapa, ati fimbo ina, kila mtu fimbo ina, msichoke, fimbo ina, nye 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 nye, hatutaki ukileta
Chopper. Yeah. All right. All right. Yeah. People.
fimbo, fimbo ina, yeah.
And from all of us here, goodbye. God bless you. See you next week on another episode of Churchill.